Mtazamaji wa UBA Kigoma, bila shaka ujambo, karibu katika UBA Sport, kipindi maalum ambacho tutakwenda kuzungumza hapa na wadau wa soka katika mkoa wa Kigoma kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya DRC Congo. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Kinshasa ulitamatika kwa Tanzania kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 baada ya kujifunga kutoka kwa Clement Mzize. Na hii leo niko hapa katika kijiwe cha kahawa, kijiwe ambacho kuna wakazi wengi ambao wamekaa hapa kuzungumza masuala ya kijamii, lakini mimi leo nitakwenda kuzungumza nayo juu ya mchezo unaofuata Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya DRC Congo.
Naitwa Isale Chuwamembuchi Wetumba na Lamba, maarufu Kibopa.
Ndiyo Kibopa, mtazamaji angependa kufahamu sasa maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya DRC Congo siku ya Jumanne pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unajua kila anayekwenda vitani hutegemea kushinda. Hata sisi kulingana na performance ambayo timu ilionyesha pale Kongo, tulikuwa tuna timu nzuri ambayo ni ya ushindani, inaweza kuleta matokeo kwa wakati wowote, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na ukweli, uko hadharani, hauishi mpaka umeisha ndani ya dakika 90. Kulingana tulivyocheza Kongo, tuna mategemeo kabisa kwamba mechi ya siku ya Jumanne ushindi upo, kwa sababu yale makosa yatokea kule, makosa ya kawaida kwenye michezo. Yule alitaraji kuokoa, kumbe akakolea ndani, lakini alikuwa lengo lake. Na wale jamaa kuonyesha kwamba walikuwa hawana uwezo wa kushinda, hawana shot on target ambazo zilikuwa ni za hatari kwa golikipa wetu. Kwa hiyo ni hilo tu kwamba tuna timu nzuri ambayo tukipa support itafanya vizuri, ila tu masikitiko yangu ni kwa serikali pamoja na chama cha mpira wa Tanzania. Waliotangulia wanasema mbwa mzee hafundishwi. Timu tulionayo wanacheza kwa talent, vile vipawa ambavyo Mungu amewapa, lakini sio kwa kufundishwa. Laiti kama watasikia anayoyasema na ni watekelezaji wazuri, tungefanya kama Senegal. Senegal baada ya kuwa imefanya vibaya vibaya kwa muda mrefu kwa mashindano, walijitoa. Walipo withdraw kombe la dunia kuja kushangaza, kwa sababu ile miaka 5 waliunda timu ya ushindani, na ilipoingia kwenye mashindano ya fainali kombe la dunia walishangaza Ufaransa.
Sasa pengine maoni yako ni yapi hasa kwa TFF?
Maoni yangu sasa kwa TFF na serikali, kwa sababu mbwa mzee afundishwi, tuwe na academic ambazo zinasimamiwa na serikali, sio kama hivi Alliance ya Mwanza huko Mapunda nayo ya kwake haina msaada na serikali. Serikali ijitoe kuandaa timu ya kesho kwa kuwa na academic ambayo inalipwa na serikali, kuandaa vijana wafundishwe mpira. Hawa tulionao sasa hivi tutawalaumu makocha na kubadilisha kubadilisha, wakati hawafundishi, kila mmoja tu kulingana nini kipaji chake. Ila kama tuna watoto tunaoandaa, wanaandaliwa kimichezo, wanapata elimu ya michezo, wapata elimu ya darasani, hao watakuja kuwa na timu nzuri. Nikupe mfano, tuna timu iliyokwenda finali mashindano ya timu ya vijana Brazil, walikuja na kombe, wakatoka hapo wakaalikwa Afrika Kusini kama wageni waalikwa. Wale vijana wakacheza wakachukua kombe. Ukiwauliza TFF au Wizara ya Utamaduni na Michezo, hasa Mwijuma mwana michezo yule, wale vijana wako wapi? Hakuna aliyefahamu alipo hata huyu hata mmoja.
Sawa, tuelekee kwenye mchezo. Mchezo uliopita DRC Congo Tanzania, uliuonaje wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu nilivyouona mchezo ulikuwa ni mzuri, kwa sababu timu ya taifa iliingia kwa heshima, waliheshimu timu ya Kongo, kwa sababu asilimia 99 ya wachezaji wa Kongo wote wako nje, sio nje Afrika tu, Ulaya.
Unazungumzia akina Theo Bongonda, wakina Yoane Wissa pamoja na Masuaku,
Wamesema ni wachezaji wote 11 wote nje, mpaka alipoingia Mayele na Inonga ambao wanacheza Afrika, wengine wote wako Ulaya. Kule ndio duniani, si tuko ulimwenguni huku. Kwa hiyo kabumbu anaijua. Sasa tutakuja sasa Tanzania ambao tunacheza mpira huu humu humu ndani, wa nje wale wawili watatu, Samatta yupo yule nani huyu anachezea Misri hapa, je amenitoka, Himid Mao Mkami.
Himid Mao Mkami.
Yupo yule mwingine yuko Sweden. Sasa ni mmoja mmoja. Kwa hiyo wanaokuwa wanacheza kwa talent ya kujituma, kwa kuelekezwa, sio kufundishwa. Kwa hiyo kwa ile talent, ile talanta walionayo ya Mwenyezi Mungu, Wakitumia vizuri hawa tunawalambisha hawa Wakongomani hawa, lazima waende nyavuni, ataenda tu. Hawa Wakongomani nyavuni watasoma tu kama kuna matundu mangapi.
Nini hasa unamshauri kocha wa timu ya taifa Tanzania Hemed Suleiman Morocco kuelekea mchezo wa marudiano siku ya Jumanne pale uwanja Benjamin Mkapa? Mikakati ipi aingie nayo tuweze kuangamiza chui kutoka pale DRC Congo?
Hemedi Morocco, uzuri wa bahati ni mchezaji, ni kocha mchezaji. So mpira aliucheza, anaufahamu mpira na njia zake. Unajua sisi hapa Kigoma kuna mfano, kuna msemo mmoja anasema wa, afu nitakuja kutafasiri kwa Kiswahili ili kwanza ilete ile hali ya kusema usikivu. Ubukara bwinshi ndi buimba. Maana yake ni kwamba wale nguchiro wanapokuwa wengi wanachimba shimo huwa wachimbi, kwa sababu wale wengine wanachimba, wengine wanafukia. Matokeo yake watakesha huko wanachimba wanafukia. Na mwalimu Hemedi Morocco, kwa sababu katika kila Tanzania 10, 9 ni makocha ambao hawajui, afu hawajui kama hawajui, wanatoa masahisho, lakini ukimbata danadana hajui. Sasa zile kelele asisikize nazo, yeye ajali kile alichokiendea. Kwa hiyo aingie na adabu na heshima kama vile alivyoingia Kongo. Asiingie kama underdog, aende kwamba Kongo hao na waweza tushafunga Kongo. Kwa niingie kwa heshima, nilinde huku nikitafuta goli la equalize ili nipate pointi. Kwa mfano leo Kongo na pointi 9. Akipata pointi 1 ana uhakika kwamba finali anakwenda. Sisi tuna pointi 4. Jana Gabon kashinda. Kapata Guinea kashinda jana pointi 4. Ina maana sisi hapa kwa kila hali by hand and humble tupate pointi 3 kwa Kongo ili tuwe katika mazingira ya kucheza finali. Kwa hiyo mimi namshauri Morocco, ile hali aliyoingia nayo Kongo aiongeze kidogo kwa wapa confidence wachezaji na kuwaheshimu wale Kongo ili tuwadominate, waende wakalokote kunyavu.
Neno lako hasa kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo wa Jumanne, nini ambacho nawaambia ambao wako maeneo karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam Tanzania?
Kwa viingilio vilivyowekwa vya shilingi 2000, kama Watanzania tunashindwa kwenda kuangalia mechi, basi tutakuwa tupimwe afya ya akili. Ile sio Simba, sio Yanga, sio Azam, ni timu ya taifa, taifa zima ina nembo ya taifa pale. Tujitokeze kwa wingi, kwa sababu mshangiliaji, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa zile kelele zile za kidedea zikipigwa pigwa sana na kuwapa hamasa wale vijana, itawapa morali kwamba kumbe tuna ndugu zetu, pamoja kwamba tulifunga Kongo wanatusapoti. Hebu tuige wenzetu wa Ulaya, tufungwe tusifungwe, tupige kelele mwanzo mwisho. Tusiwe kama ngedere, ukifukuzwa umekaa pembeni, mwenye shamba kitoko naingia. Tuingie mfuro moja kwa moja, kama ni tope tuingie mpaka kiunoni. Tushangilie mwanzo mwisho, wape nguvu vijana wetu.
Mtazamaji wa Uba Kigoma, niseme tu asante kwa wewe mtazamaji wangu ambaye umetenga muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Uba Sport kutoka hapa Uba Kigoma. Na leo nilikuwa hapa Kigoma mjini kuzungumza na wadau wa soka, wadau ambao wameonyesha sapoti kubwa kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Oktoba 15 Jumanne mwaka wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama walivyoshuhudia, hawa wote ni wadau ambao wanaendelea kupata kahawa hapa na wakiwa wameshazungumza na mimi na nimepata madini mengi sana na maoni yao pia kutoka kwao. Na niseme tu kwamba asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.